Nakwambia ukweli, hakika dhehebu langu halitarithi ufalme wa mbinguni. Watakaorithi ufalme wa mbinguni ni watu wenye mioyo safi. Dhehebu lolote lile, askofu yoyote yule, kukaa miaka yake mingi katika uaskofu haina tageti ya kurithi ufalme wa mbinguni. Aposto yoyote yule, nabii yoyote yule, hicho tu akimpi tiketi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Utendaji wa miujiza haukupi tiketi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Huduma yako kubwa haikupi tiketi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kuwa maarufu duniani hakukupi tiketi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana nasema siku ile wengi watakuja watasema, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako? Naye atawatazama atasema, ondokeni ninyi mliolaaniwa, ondokeni kwangu. Msijivune kwa sababu ya matendo makuu yanayotendeka madhabahuni kwenu. Msijivune na hilo, jivuneni kuwa watakatifu. Msijivune mnapojenga majumba mazuri, msijivune mnaponunua magari kanisani kwenu, msijivune mnapokuwa watu maarufu. Angalieni maisha yenu, jivuneni kuwa watakatifu. Atawaambia ondokeni, siwajui. Ndio maana dini sasa zimegeuka kuwa biashara. Watu wana matageti yao, watu wana mipango yao, wanapiga hesabu, miaka 10 ijayo natakiwa niwe na mali 1 2 3, kwa hiyo ngoja nitengeneze kitu fulani ambacho kitanisaidia. Anaacha kutengeneza moyo wake. Siku hiyo utashangaa maaskofu wakubwa waliozikwa kwa heshima ya dini zao, utashangaa siku hiyo hauwaoni. Waimbaji waliokuwa wakiimba wanakusanya maelfu ya watu. Kuwakusanya watu wengi ni utaalamu tu. Nikwambie mbinu ya kuwakusanya watu wengi. Unataka kuwakusanya watu wengi, ukitaka kufungua huduma, nikwambie, wasikilize wanachokitaka wao, alafu wafanyie matakwa yao. Usiwaambie mambo ya Mungu, waache waende wanavyotaka. Halafu unapoenda kuwahudumia, tafuta vitu vinavyowafurahisha wao, sio vinavyomfurahisha Mungu. Utakuwa na viewers hivi kibao. Kwa kama unataka, kama ni msimu, wewe ni mwimbaji, ni msimu ambao unataka kurekodi, angalia mitindo gani ambayo imetokea. Kama umeangalia kwamba hivi uliangalia mtu fulani alivyoimba nyimbo akavaa kinguo kifupi kinaonyesha kabisa mambo yote ya ndani, kwa hiyo uliona kabisa kwamba iliti, kwa sababu saizi shetani anaeneza ngono mpaka madhabahu. Yaani mtu yuko madhabahuni anaimba ngono, anaeneza ngono kwa sababu amevaa nguo inayoonyesha kwamba mimi nazini, niko hapa kuonyesha kipaji changu na umalaya naoutenda. Maana kuna nguo ya madhabahuni, kuna nguo ya madhabahuni na kuna nguo ya kuendea mjini. Unapoenda kanisani, chunguza nguo. Juzi nilimwambia mtu mmoja, nikasema namheshimu sana mtu ambaye yawezekana amevaa koti lake, hata kama ni jinsia ya kike, amevaa koti lake na amevaa suruali yake vizuri tu ndefu mpaka chini. Namheshimu sana wewe kuliko aliyenivalia kimini kimevuka magoti.
Ananionyesha mapaja yake. Nashindwa tu kumwambia. Yawezekana nikimwambia hata nikasirikia. Nashindwa kumwambia. Nashindwa kumwambia. Natamani hata nimuulize, unataka uzini na mimi au nguo akaivaa mwenyewe, lakini anakuja madhabahuni amekaa, nguo akaivaa mwenyewe, amekuja madhabahuni anachukua na nguo nyingine anaweka hapa ili aonyeshe ya kwamba iko hivyo. Malaya mkubwa wewe, toka! Na ukitoka bado Mungu atakuwepo. Unanuka ngono wewe. Hapa sio uwanja wa ngono. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Yako mavazi ya heshima ambayo Bwana anapaswa aangalie. Sikiliza. Sikiliza. Nakwambia. Nakwambia. Samahani, usishtuke. Njoo simama. Samahani tu. Simama. Simama, njoo hapa. Ulivyosimama hivyo. Haya. Unaniambia mchungaji, nina uhakika wa kuokota jiwe saizi chini hapa? Au nina uhakika kama mtu amevaa mapepo hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nina uhakika wa kuinama chini kumwombea alafu nguo yangu iwe salama. Kama una uhakika inama. Kama una uhakika kwamba kule hawatakuona, usiiname tu. Kuna wanaume wako kule. Kama una uhakika, na mimi mchungaji wako niko hapa. Kama una uhakika kwamba hawatakuona, inama. Hauna uhakika, rudi. Unanielewa? Issue sio issue. Sikiza, Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia inavyoenda. Wewe mama mtu mzima unavaa magauni ya kitoto. Gauni ambayo unatakiwa uvae na mume wako mpo kitandani, na sisi unatuvalia. Kanisani tuna wake zetu. Uwe na adabu. Kamvalia mume wako. Nenda, ndio anataka mwili wako, sio mimi. Mimi na mke wangu ananitosheleza. Mama mtu mzima, sikiliza, sikukatazi. Yawezekana mume wako anapenda vimini, kavae naye mnavyoenda tauni, ila ukija nyumbani mwa Bwana vaa nguo anaitaka Mungu. Ndio maana nimekuambia mtu ambaye anaweza akawa amevaa suti na amevaa suruali kabisa, hakiinama hivi, kuna usalama, na akitembea hivi kuna usalama kuliko mtu aliyevaa kimini kikubwa. Ndio maana hata vazi lako unaovaa linakunyima uhuru wa kuabudu. Wanasema muinulie Bwana mikono, wewe umevaa singlet. Unaogopa kuinua mikono yako kwa palako manywele kibao machafu. Unaogopa kuinua hivi sasa. Ulikuwa hujui kama unakuja kanisani au umekurupuka tu? Ni ghafla tu. Yaani ghafla tu, yaani umeshtukizwa tu. Ghafla tu umeshtukizwa, nenda kanisani. Jitunze mguu wako uingie hapo nyumbani mwa